Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, kumekucha salama salimini mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumapili tarehe 5 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa mimi na kuwa na kunyambulia vichwa vya magazeti yetu pendwa ambayo yamejitokeza katika nchi yetu hii hapa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumapili ya leo kama kawaida, basi tuanze kunyambua magazeti yetu haya hapa, na tuanze na gazeti letu hili hapa, gazeti la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona hapo, Mwananchi wanakuambia kwamba kishindo cha Hidaya. Wanasema kimbunga, kipindupindu, mafuriko vinavyotesa watu katika Afrika Mashariki. Wanasema kwamba vuguvugu la fukuta Chadema pale. Anakuambia faida ya na pamoja na hasara kwa wanandoa kupekuliana simu za mikononi. Ujenzi holela unavyosababisha uokoaji wakati wa majanga, unavyokwamisha ujenzi holela unavyokwamisha uokoaji wakati wa majanga. Ukurasa wa 19, habari hiyo unaikuta hapa mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Moja kwa moja gazeti la Mwananchi, tukatafuta gazeti jingine hili hapa ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe wanatuambiaje? Wanatuambia mwenye namba yake anakuja vita, anakuambia vya baki Simba pamoja na Azam FC ligi kuu pamoja, anakuambia ligi kuu ni Simba pamoja na Tabora United. Anakuambia kesho Jumatatu majira ya saa 12 jioni Azam Complex pale. Nafasi ya Kibu Yanga, kocha ataja, anakuambia eneo moja, anakuambia utakalo mbeba. Filuzi starehe imenyachia makovu pamoja makovu ya chuki. Ukurasa wa 10 unaikuta vizuri kabisa habari hii hapa katika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Hapa nakwambia kwamba ligi kuu bara leo hii Jumapili ni Mashujaa FC pamoja na Yanga majira ya saa 10 jioni Lake Tanganyika Kigoma pale. Hapo nakwambia du, Sancho agoma kurudi United. Kwa nini Mgunda asiaminiwe Simba? Huyu ni anko anakwambia majibu konki. Anakwambia kwamba anko lao kuna mwanamke anakwambia nilizaa naye mtoto akaninyima akidai sio wangu, lakini kwa sasa anataka kunipa, nifanyaje? Ukurasa wa 13 unakuta habari hii hapo. Hapo nakwambia simulizi nzito ya Mandonga utakutana katika ukurasa wa 14 katika gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti. Twende tukaangalia gazeti jingine. Hili hapa ni Habari Leo. Habari Leo wanatuambia aje leo? Wanatuambia kimbunga Hidaya ni balaa, usafiri majini, uvuvi wasimama Zanzibar, biashara za simama, upepo mvua za tawala katika maeneo mengi sana. Marasi pamoja na madc anakuambia kupigwa msasa usimamizi wa kilimo. Majaliwa aagiza uboreshaji katika ufukwe wa Coco Beach. Mkulo anakuambia aliliwa kuzikwa leo hii pale Kilosa. Wanakuambia wabunge wacharuka mwendo kasi Mbagala. Anakuambia wambana mkandarasi waagiza ianze haraka kabisa. Ukurasa wa 3 inapatikana habari hii hapo. Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko akizungumza na anakuambia ni wachungaji mjini Dodoma. Maandishi hayaonekani vizuri mpenzi mtazamaji, lakini katika habari picha huyu hapo Doto Biteko akiwa na baadhi anakwambia wachungaji katika mji wa Dodoma juzi wakati akifungua kikao cha wachungaji wa kanisa la FPCT. Unaona filamu ya Samia Dr. Mwinyi kuzinduliwa China. Mpenzi mtazamaji, gazeti lako hili hapa la Habari Leo, huku juu wanakuambia ma RC ma DC kupigwa msasa usimamizi wa kilimo, Majaliwa agiza uboreshaji ufuko wa Coco Beach, Mkulo aliliwa na wengi kule Kilosa. Habari Leo hili ukurasa wake ya nyuma wanasema Mgunda bado atoa ubingwa Simba, Shani atamani kuwa muongoza filamu, Coastal Union yaitisha Azam FC, Yanga hesabu kali Kigoma leo hii hapa. JKT Singida Fountain Gate zajiweka pazuri. Katika habari picha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu Kama unavyoona hapo, wa pili kushoto, wakishiriki mbio za kilomita 10 zilizoanzia Coco Beach siku ya jana, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha mazoezi kujikinga na magonjwa yasiyoambukizwa. Kushoto ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, katibu mkuu Wizara ya Afya Dr. John Jangu, wa pili kulia ni mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Mlagu. Mpenzi mtazamaji, habari leo hili hapo ukurasa wake ya nyuma. Moja kwa moja tukakamate Mfanyakazi. Mfanyakazi wanatuambia miaka mitatu ya Rais Samia yafufua matumaini ya wafanyakazi, ashughulikia changamoto za muda mrefu za wafanyakazi. Mapato ya serikali anakwambia anategemea sekta binafsi kwa 80%. Anakwambia TUCTA kuendelea kujadiliana na waajiri kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Hili ni gazeti lako hili la Mfanyakazi. Hapo nakwambia hilo, nakwambia mpango wa OSHA kujiokoa Tanzania dhidi ya vifo vinavyotokana na kazi. Moja kwa moja kurasa wake nyuma gazeti hili la Mfanyakazi wanakuambia squashi wajipanga na Olimpiki. Wanakuambia watarajia kutoa mafunzo kati ya Mei ama Juni mwaka huu. Mwisho wa kupokea filamu anakuambia ni Mei 5. Hadithi ya chama msimu ujao inaendelea. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukakamate gazeti jingine hili hapa la Mwanahabari hili hapa, ambapo anakuambia Jokate tuwakatae wachochezi. Amesema ni wale wenye lugha za kutaka kudhoofisha uwezo wa mwanamke katika uongozi. Anakuambia ni katika wizara ya kikazi kuimarisha chama na kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM ukianzia mkoa wa Geita. Yeye pamoja na naibu wake kutoka Zanzibar watembelea na kukagua ujenzi wa daraja la JPM Kigoma Busisi, Kigongo Busisi, mwendokasi Mbagala Gongo la Mboto kuanza Februari Machi 2025. Waziri Mkuu, fanyeni mazoezi kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza, atoa shilingi 5,000 kwa Rais Samia. Ni mkazi anakuambia ni mzazi wa Mlele Katavi kule, ampongeza kwa kupeleka maendeleo, akikabidhi kwa naibu waziri Pinda. Ukurasa wa nyuma wanakuambia waziri mkuu ashiriki kampeni ya kitaifa ya mazoezi katika wizara ya afya, kama unavyoona hapo katika habari picha hapo, nakwambia Yanga kukipiga na Mashujaa Kigoma leo ligi kuu NBC. Manchester United kumnunua mlinda mlango Malazio. Hili hapa Taifa Tanzania yetu wanakuambia waziri mkuu ahamasisha mazoezi. Amesema kwamba programu hiyo ilianzishwa na Rais Samia ambaye alishiriki na kuwahamasisha Watanzania kufanya mazoezi mbalimbali. Aungana na wakazi katika jiji la Dar es Salaam kufanya mazoezi ya pamoja katika kampeni ya kitaifa inayoratibiwa na Wizara ya Afya na kuhamasisha wafanyakazi kufanya mazoezi. Jokate anakuambia akemea siasa za ukabila, amesema kwamba zimeanza kuonekana hususani katika baadhi ya vyama vya siasa, sio CCM tu, ambayo inaendelea kukumbatia ukanda pamoja na ukabila au dini katika uongozi. Wafanyabiashara wa Katavi waomba kupatiwa elimu pamoja na TRA. Ukurasa nyuma gazeti lako hili wanakuambia KMC yaambulia suluhu kwa Kagera Sugar siku ya jana Chamanzi. Yanga Mashujaa vitani leo Kigoma. Arteta amtaka huyu mwamba wa Juventus. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayo ndio nilikuwa nimekuandalia. Siku njema kabisa hii hapa leo ya Jumapili njema kabisa hii hapa mwezi huu hapa wa tarehe ya 5 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema. Wewe endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi, na punde hapa mimi nakuletea uchambuzi wa Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Kaa na mimi.